Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakula Mtume sallallahu alayhi wasallam ala khiwani, juu ya chano, wala fi sukurruja, wala katika kibakuli au kisahani, kihero kidogo manake. Wala khubiza lahu muraqqaqun, wala hakutengenezewa mkate mlaini. Wala raa shatan samitan qattu, wala hakuona mbuzi mwenye kuchomwa kabisa, hajawahi kula nyama choma. Makusudiwa hajawahi kula vitu vizuri. Ulaji wake ilikuwa yani sio, ni mwepesi mwepesi, sio maandalizi. Sio kama vile wewe unapoingia dining pale wamejazwa na hiki na hiki na kile na majagi ya juisi na magilasi. Sivyo alivyokuwa akifanya yeye. Yeye ulaji wake ilikuwa kitu kidogo tu basi. Naelewana? Wana Aisha binti Abi Bakri, na imepokea kutoka kwa Aisha mwana wa Abi Bakri, innama kana firashu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hakika lilikuwa tandiko la Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, alladhi yanamu alayhi, ambalo analala juu yake, adama ni ngozi zenye kuwambuliwa, khashuhu lifu, kifungio chake ni makuti, yani ni ngozi iliyofundiwa makuti ya mtende. Si tunaelewana? Acha sufi au pamba. Sasa hivi godoro la sufi ndio linaonekana duni. Ulikuwa na godoro lako la sufi au la pamba. Sasa hiyo ilikuwa ni kubwa zaidi. Kwanza sio kitambaa, ni ngozi, lakini ngozi yenyewe imetiwa makuti ndani, haikutiwa pamba wala sufi wala vitambaa. Umeelewana? Ndio anasema kwamba inama kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasi mengineyo lilikuwa tandiko la Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, alladhi yanamu alaihi, ambalo analala juu yake, adaman ni ngozi, hashuhu lifun, kifungio chake, yani kile ambacho imefundiwa ngozi hiyo, kule kujazwa kule, lifu ni makuti. Za wa Hafsa qalat, na imepokea kutoka kwa Hafsa amesema, kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti mishan nathnihi thintain. Asema Hafsa mke wa Mtume huyu lilikuwa tandiko la Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu sallallahu alaihi wasallam chumbani kwangu, mishan ni ngozi, nathnihi thintaini, thiniyataini, tunaikunja kukunja kuwili, fayanamu alaihi, nalala juu yake. Ile ngozi tuikunja ile, tushaikunja tuitandika, alalia bwana mkubwa hana neno.
Samahani hapo kidogo. Kana firashu Rasul sallam.
Kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti, lilikuwa tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwangu. Kitabu gani imeandikwa baitihi?
Basi hiyo ni nuskha, kuna nuskha fi baiti na kuna nuskha fi baitihi. Hii misha sio ngozi ngozi, eh? Ni guo gumu, sawa?
Nguo
Guo lililogumu
Kwa hiyo hapa fi baiti
nyumbani kwake, ndio humo humo nyumbani kwa Hafsa. Nyumbani kwa Hafsa, nyumbani kwa Mtume.
Kwa hiyo shekhe, kulalia ngozi ni suna, yafaa kulalia ngozi.
Yafaa, hajakataza, uweze tu kulalia ngozi. Kama huwezi, umeelewana? Uweze huko kulalia ngozi. Kama huwezi, usiojikalifisha ukasema ni sunna, alafu baadaye tena kajaanza kuchukia sunna. Umeelewana? Ugumu wa maisha, urahisi wa maisha. Ndiyo, ina shaka. Tumeelewana? Ugumu wa maisha na urahisi wake. Tukisema ugumu, manake sio maisha ya starehe starehe, lakini urahisi kwa maana hakuwa na maisha ghali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sasa asema lilikuwa tandiko lake nyumbani kwake au nyumbani kwangu ni guo gumu, guo gumu ambalo nathnihi, tunalikunja, thiniyataini, kukunja kuwili, fayanamu alaihi, analala juu yake. Fathanainahu lailatan biarba'in, tukalikunja katika usiku mmoja mara nne. Siku zote tunakunja mara mbili tu, tukatandika, mwenye akalala. Hapo hamna kitanda, eh? Sasa siku hiyo tukalikunja mara nne, akaja akalala. Falamma asbaha, alipoamka, qala, akasema, ma farashtumuli laila, mmenitandikia nini usiku? Maana usiku huu naona mmelala vingine, sio kama siku zote, umekuwa ni usingizi wa starehe mno, mmenitandikia nini? Bibi Hafsa asema fadhakarna dhalika lahu, tukamtajia hilo kwamba ni lile lile guo lako tumelikunja mara nne tu. Umeelewana? Faqala rudduhu bihali, lirudisheni kwenye hali yake ile ile, vile mlivyokuwa mkitandika siku zote, nataka mtandike vile vile. Hapa kuna faida moja, asema ma farashtumuli, nini mmenitandikia? Hapa asema na nani? Na mkewe, sio? Huyu mke alikuwa akishirikiana na nani kulitandika? Si alikuwa akitandika yeye tu, eh? Lakini kamsemesha kwa dhamiri ya khitabu ya wanaume kwamba hilo lipo pia. Ndio ile aya ile, innama yuridu Allahu an yudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Jamaa wasema wake za Mtume si ahlul baiti. Ukiwapa aya hii wasema sio wao wanaambiwa, huoni imekuja dhamiri ya wanaume hapo, eh? Basi kwa taarifa ni kwamba hata dhamiri ya wanaume yaja pia kwa wanawake. Elewana, eh? Kwa hiyo pale, kwa sababu habari walikuwa wazungumzwa wake wa Mtume, wakaambiwa sijui watulizane majumbani mwao, wakaambiwa wafanye haya na yale, alafu mwisho asema inama yuridu Llahu an yudhhiba ankum rijsa ahla albaiti. Haya maneno ni ya kwa wao wake za Mtume. Sawa, kutumika khitabu ya wanaume si tatizo. Huoni hapa Mtume amwambia mkewe Hafsa, ma farashtumuli allaila, Hafsa sema tukamtajia, manake nikamtajia, tumefanya hiki na hiki bwana, tumekutandikia hiki na hiki. Sasa basi kirudisheni vile vile. Umeelewa eh? Hata wewe ukienda nyumbani kwako unaweza kumwambia mkeo, leo mumepika nini hapa? Wakati kapika yeye peke yake, leo mumepika nini? Sasa sawa na hii, lakini hii imekuja kiume tu. Kwa hiyo yaja pia. Sawa? Sasa asema rudisheni kwenye hali yake, fa inna wataatahu manaatni lailata salati. Naam. Katunga nini? Ndivyo alivyoleta tu, hiyo kutunga nini baadaye. Kwamba katunga nini mpaka akaleta dhamiri ya wanaume ya nini, hayo baadaye kwanza. Lakini cha msingi ametumia dhamiri ya wanawake ya wanaume amwambia mwanamke. Na huenda alichokitunga ni taadhima pia kwa mkewe, ndo akamwambia hivyo. Umeelewa na? Mtume fa inna wata'atahu kwani hakika ule ulaini wa kile mlichonitandikia kile, manaatni lailata salati, kumenizuia mimi katika huu usiku au kumenichelewesha usiku huu kuswali kwangu. Ile swala ninayoswali siku zote sio ndo swali leo eti nimelala we mpaka kuja kushtuka tena, muda sio. Unaelewana eh? Hii ni hadithi ambayo ameipokea Tirmidhi katika Ash-Shamail al-Muhammadiyya, na al-Imam Suyuti ameishiria kwamba ni hadithun hasan. Ngaja Al-Munawi katika Faidhul Qadir asema walaysa bijayyid, kwa sababu Al-Iraqi asema ni munqati. Ala kulli hali, lakini maisha ya Mtume hayakuwa ya starehe. Wakana sallallahu alayhi wasallam yanamu ahyana ala saririn marmunin bisharitin hatta yuathira fihi jambi fi jambihi. Alikuwa asema kwamba na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam analala ala sariri marmuni, juu ya kitanda chenye kufumwa kwa kamba
Kama vile vya maiti
alikuwa analala kwenye mwakisu, manake marmul ni mansujun bihablin maftulin bisa'fin. Sawa. Kwa hiyo sasa zile nani kamba za makuti zile kusokotwa, alafu zikafumia zika nini, zikatengenezewa kitanda. Ndio hizo zikina mwakisu tu, tofauti ni kamba ya katani na hiyo sijui ya nini
ya makuti.
au ya manila na ya makuti, tofauti ni kamba, lakini kamba hizo hizo. Kwa sema alikuwa Mtume analala juu ya kitanda chenye kutengenezwa kwa kamba, hata yuathira fi jambihi, mpaka zinaathiri katika ubavu wake, yani zile kamba zaika alama ubavuni. Sawa, ina maana sasa kitanda cha kamba, alafu hakuna kitu kizito ambacho kitafanya zile kamba zisimfikie, ima ni tuputupu au pamewekwa tu kijinguo tu chepesi. Wa Aisha qalat lam yamtali jawfu nabii sallallahu alaihi wasallam shib'an qattu, halikujaa tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushiba kabisa. Walam yabutha shakwa ila ahadi, na hajapeleka malalamiko kwa yoyote, Hajalalamika maradhi au shida kwa mtu yoyote. Wakanat alfaqatu ahabba ilayhi min alghina, na ulikuwa ufakiri ni wenye kupendeza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko utajiri. Wa in kana la yadhallu jai'an, na hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuwa ni mwenye njaa. Yaltawi tula lailatihi min aljui, anajikunja urefu wa mchana wake kutokana na njaa. Fala yamnauhu siyama yaumihi, halimzuii hilo kufunga mchana wake. Kwa maana usiku kucha yeye alikuwa na njaa, sio? Tumbo lake kalikunja kunja kwenye njaa, kwa maana kakaa na njaa usiku wote. Asema lakini hilo halimzuii kufunga kesho yake. Walau shaa, na angetaka mtume huyu, sala rabbahu jamia kunuzi al-ardhi, angelimuomba bwana wake kanzi zote za ardhi, wa thimaraha, na matunda yake, wa raghada aishiha, na maisha yake mazuri. Sawa. Walaqad kuntu abki rahmatan lahu mimma ara bihi, na hapa hakika nilikuwa nalia mimi kwa kumhurumia, kwa kutokana na kile ninachokiona kwake, kile ninavyomuona anapoteseka na dhiki, nilikuwa nikilia mimi. Wa amsahu biyadi ala batnihi mimma bihi min aljui, napangusa kwa mkono wangu tumbo lake kwa kile ambacho kiko kwake nacho ni njaa. Wa aqulu nafsi lakal fida, na nasema nafsi yangu kwako wewe ni ukombozi. Ni msemo wanaotumia huo, lakini haumaanishi maana yake. Lau ballaghta min ad-dunya bima yaqutuka, lau taballaghta min ad-dunya bima yaqutuka, lau ungelitumia katika dunia kile ambacho kinakupa chakula, au lau ungelifikiria katika dunia kile kitakachokupa chakula. Kwa maana, kwa nini hukubali kuwa na kitu katika dunia kile ambacho utakula? Fayaqulu ya Aisha, mali walidunia, Aisha wewe, mimi nina nini na dunia? Ikhwani man ulil azmi min ar-rusuli, ndugu zangu mimi katika ulil azmi min ar-rusuli, sabaru ala ma huwa ashaddu min hadha, wamevumilia juu ya ambalo ni kubwa zaidi kuliko hili. Mimi kitu gani hapa? Sijapatwa na chochote hapa mimi, na dunia sina shida nayo. Mitume wengine ulul azmi wale walivumilia mambo makubwa kuliko hili. Famadhau ala halihim, wakaendelea na hali yao. Wakadimu ala rabbihim, wakafika kwa Bwana wao. Faakramahum maabahum, akayatukuza marejeo yao, yani mashukio yao pale walipo sasa pakafanywa pazuri kabisa. Waajzala thawabahum, akayafanya mengi malipo yao. Faajiduni astahi, najikuta mimi naona haya. Intarafahtu fi maishati, nikistarehe katika maisha yangu. Ayukassara bi ghada dunahu, ayukassara bi ghadan dunahu, kufupilizwa mimi kesho chini yao, mimi nende nikapate malipo machache kuliko wao, nikapate daraja ya chini kutoka wao, naona haya. Wama min shay'in huwa ahabbu ilayya min alluhudhi bi ikhwani wa akhillai, na hakuna jambo lolote mimi ambalo linapendeza zaidi kwangu kuliko kukutana na ndugu zangu na wapenzi wangu. Naelewana? Kwa mimi bana nataka hivi hivi nipate shida kama walizopata wao, ili angalau nikakutane nao huko katika daraja, kuliko leo nitastarehe hapa alafu nikitoka duniani sina lolote. Qalat, asema Bibi Aisha, fama aqama ba'du illa shahran hatta tuwfiya, hakuishi baada ya hapo Ila mwezi mmoja tu mpaka akafa, kwamba ilikuwa ni katika siku zake za mwisho mwisho. Ndio ambiwa baada ya hapo hakukaa muda akafa.
Kwamba mara nyingi shekhe, mara nyingi Mtume alikuwa akilala na njaa kuliko kula.
Kwa akikaa sana na njaa kuliko kushiba, mara chache kumkuta amekula ameshiba. Na kama Bibi Aisha anavyosema, alikuwa hajazi tumbo lake kwa kushiba kabisa. Siku zote ilikuwa ni kula kula tu kidogo, kuonja onja tu basi, kiasi tu aweze kukaa aishi. Elewana eh? Watu wasije wakasema hali bure.
Sasa sisi Ahlu Sunna tunazifanya hizi
Tunasema tunataka kuishi kama alivyoishi Mtume, lakini leo
au ni hizi za kupiga mswaki tu?
yaani suna za Mtume wewe fanya unazoweza, usijifanye wewe wafanya sana, wajitua suna sana, waweza sana, hala uwezi kama. Na hakuna mtu ila hutenda baadhi ya sunna akaacha nyingine. Kinachotakiwa usiache tu sunna zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna nyingine ukiziwacha umeachana na mwenendo wake kabisa. Kwa mfano, wewe huna huruma kabisa na wenzio, huna mapenzi kabisa na watu, na sunna hiyo ukiiwacha wewe huna huwapi watu haki zao, hunyenyekei kwa mtu yoyote, waweza mfedhurikia yoyote, hujali kuumiza hisia za mtu yoyote, wewe ndio uko mbali sana na sunna. Lakini hizi nyingine hizi sote twatenda baadhi, tuacha baadhi. Kuna mwingine ana ndevu lakini hapaki wanja, mwingine hana ndevu apaka wanja, mwingine achukia hasa kupaka wanja. Tapakaje wanja bwana?
Sasa shekhe, hii wanja ilikuwa hapa kwa sehemu maalum tu au wakati wowote, hata uko barabarani?
Yaani wewe vile ukitoka nyumbani kwako, chukua kioo na ule wanja paka, alafu unatoka unakwenda zako kwenye shughuli zako.
Zama hizi sasa itakuwa hatari.
Itakuwaje? Na wewe umepaka wanja wako, hakuna kitakachokuwa, si umepaka wanja. Wanja ni sunna, na hii sunna kupaka wanja wanaume wengi sana hawaitaki. Utakuta mtu atamuita mwenzie hurafi kwa sababu hana ndevu, suruali ndefu. Unaona? Amuita hurafi kwa sababu hana ndevu na suruali yake au kanzu ndefu, lakini yeye hapaki wanja.
Hii suna hiyo watu wote waiogopa.
Watoto waogopa, wanaofuga ndevu na wasiofuga wote waogopa. Basi atakiwa tuihui.
Hakuna macho mengine kwanza, haswa macho makubwa, ukiatia wanja ndio ya
Kung'aa. Ndio yatakiwa yang'aa yazidi nuru. Kwanza huo wanja yenyewe pia ni dawa. Lakini sasa watu waogopa kwamba kwa sababu wanja wapakwa na wanawake. Wanawake watakiwa wakitoka ndani wasipake chochote hata wanja, tuwaachia wao kupaka wanja wakitoka, sisi hatupaki. Uone kama hiyo mzee
Sasa wote wanafanya kinyume.
unafanya kinyume.
Wote.
Sasa wao ndio walikuwa waambiwa wakitoka wasipake chochote, kwa sababu toka hapo kabla hata hawajapaka wanja wapendeza.
Sasa wengine kuna kauli inayotoka naenda swali msikiti wa suna, kwani ni suna ngapi ukitenda unakuwa mwana suna na suna zipi ukiziacha unakuwa mwana suna?
Umeelewa? Ukiwa wajiita mwanasuna na wamuita mwingine khurafi au mtu wa bid'a, Basi wewe ndio mwana sunna. Mengine yote acha, uwe na ndevu, suruali fupi. Ukishakuwa na vitu hivyo, halafu ukamuita mwingine khurafi, ukamuita mwingine mtu wa bidaa, tayari wewe mtu wa sunna.
Hilo tu.
Ndio ndivyo alivyokuwa Mtume.
Sijui, labda ndivyo alivyokuwa, lakini kwa sababu sisi ndio tunavyoshuhudia jamani, au ni mimi peke yangu ninayeona haya? Ndivyo tunakutana nayo kwa mitaani. Utamkuta mtu hata nyumbani kwake watu hawana furaha, waishi kwa tabu, uwezo wa kuishi kwa raha nao hakuna, yani yeye ni mkali mkali tu, hana unyenyekevu hata kidogo. Saa ingine hata ukimpa hela pia atakutia ndani, lakini ana ndevu, ana kanzu fupi, na akikutana na mtu mwingine amuita khurafi au mtu wa bid'a. Huyo mtu wa sunna kamili kabisa, ameshakamilika kwenye sunna, tena akifa peponi.
Kwa hiyo mudiri, kwa mwana suna anakuwa Muislamu. Huyo ambaye si Muislamu pia akifa kawaida pia anaingia katika suna.
Hiyo ni sawa sana kusema, je, asiyekuwa Muislamu akifuga ndevu pia akaingia kwenye sunna? Wewe asiyekuwa Muislamu yeye atafanya tu atakalolifanya kwa mapenzi yake, lakini wewe Muislamu ndio unatakiwa ufanye kwa kufuata mwenendo wa Mtume, ufuge ndevu kwa kufuata mwenendo wa Mtume, isiwe fashion Usiwe na kanzu ndefu kwa kufuata mwenendo wa Mtume, upake wanja kwa kufuata mwenendo wa Mtume. Unaona? Usalimie majirani zako asubuhi ukiamka kwa kufuata mwenendo wa Mtume. Ufuatilie hali za majirani, kama uwezo unao wasaidie. Kwamba jirani yangu huyu afanya kazi gani huyu? Je, kazi yake hii kweli familia yake anawamudu vizuri huyu? Bwana kazi yake ni kuuza samaki. Samaki si siku nyingine walala au kweli amaliza kila siku. Kuna siku huyu hamalizi, kuna siku hata ile hela mtaji pia hairudi. Basi wewe wafanya fanya, watia hela mkono mfukoni, watia mkono mfukoni, mwambie bwana Sidiki, bwana hebu kanunulie watoto chochote. Au umetoka zako huko ukimtuma mwana sokoni enda akakununulie kilo ya mchele mmoja, nunua na ya kwake nusu. Akanunua kilo ya sukari ya mchele, ya nini, kilo ya sukari na yeye basi ya kwake. Enda akakununulie chafi watatu na yeye chafi moja. Alafu yule mwana akija mwambie hivi vitu viweke hapa. Alafu mwenyewe rafiki yako utaangalia namna ya kumkabidhi ili usije ukapeleka nyumbani moja kwa moja kwa familia yake. Mambo kama hayo, hizo ndio sunna. Uyafanye hayo kwa kufuata sunna za Mtume, kwamba ndio alikuwa maisha yake, akiwasaidia mafakiri, akiwapenda majirani, akiwanyenyekea watu, Akimuona mtu yoyote hapendi kumuudhi. Lakini wewe jambo lako la kwanza ni kuudhi watu. Ukishamuona huyu kwamba ana hali tofauti na yangu, basi ndio kumbandika majineno mpaka akasirike.
Na akikuta umekaa pia angalia suruali, akiona tu mama zake suruali, mkamwambia Sheikh fulani salamu alaykum, anakuacha wewe.
Au saa nyingine uite watu wengine wanawake kwa sababu ana suruali ndefu. Watu waitana hivi. Huyu bwana, hiyo tena wanawake huku na nini, msikitini kwetu wanawake waruhusiwi bwana. Sasa ukiuliza wanawake vipi, utakuta mtu ana suruali ndefu na hana ndevu, mwanamke huyo. Ndio mwendo wa khalafu ulipokuwa wa salaf. Kwa sasa hivi ni vitu ambavyo vipo, hawa nafsi ndo zinasukuma watu huko. Yaani ile nafsi ile ibada unaoifanya ile ile nafsi ya kutaka pale pale ndio ikubomoe. Inaweza kuwa kuna ibada fulani umeshika ni sunna ya Mtume, umekamatana nayo kwamba hii ni sunna ya Mtume, lakini sasa pale shetani anaanza kukujaza upepo kwamba mashallah, wewe bwana wewe, wajitahidi sana, hebu angalia yule mjinga yule, sunna hii unaofanya pia hafanyi, motoni yule. Anza kidogo dogo hivi, yule motoni yule.
Tena na wewe ungeongeza sunna moja hapa ingekuwa bomba kweli. Hii suruali yako fupi hii ipandishe tena kidogo. Alafu pia katika sunna za Mtume pia tembea na mswaki. Kwa vizuri mtu anatembea na mswaki, lakini sasa ni sunna zote hizo. Kupiga mswaki ni sunna katika wakati wa swala, wakati wa kutawadha. Mtume alikuwa akipenda sana mswaki. Wewe kuvaa suruali, yani nguo ambayo haifiki chini, ni sunna pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufuga ndevu ni sunna, zote sunna hizo, ingawa si fardhi tu. Tunavyotofautiana sisi na watu wengine, wengine waona kama mfardhi kufuga ndevu, wala si fardhi, ni sunna. Wengine wasema ni fardhi kuvaa kanzu fupi, si fardhi, ni sunna. Bora isiwe khuyalaa tu. Ukivaa kanzu ndefu kwa kibri, ambayo sifa hii nadhani siku hizi sijui kama ipo, kwamba mtu kiburi chake ni kuvaa kanzu ndefu, hiyo nadhani ni siku hizo, umeelewa? Kwa hiyo sasa hizi ni sunna zote, lakini sasa sheitani sasa ndani ya ile ile sunna ile anakujaza, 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 anakupa utukufu wa hali ya juu. Ukishakuwa mtukufu sasa ndio pale ameshakumaliza. Kila utakayekutana naye utamdharau, kila utakayemuona, na utahisi kumuudhi mtu wa bid'a sio tatizo, si mtu wa bid'a bwana. Manake wewe yale matendo ya dhahiri yale ndio utakayoyaona kwamba haya ndio ya watu wa bid'a wasioyafanya.
Sasa Shekhe, hii bidaa iko kwenye fungu gani katika mafungu matano ya rukuni za Kiislamu?
Bid'a ziko katika mafungu. Bid'a zilizokatazwa ziko namna hizi. Kuna bid'atun mukaffira na bid'atun ghairu mukaffira. Aghlab ya bid'atun mukaffira ni katika itikadi. Bid'a inamtia mtu kwenye ukafiri, aghlabu yake zinakuwa katika itikadi, na ni katika bid'a yenye kukufurisha kumnasibishia Mwenyezi Mungu kiwiliwili. Kwa Ahlu Sunnati wal Jamaa, hiyo ni katika bid'atun mukaffira, kwamba Mwenyezi Mungu ana kiwiliwili. Na yapo mengi katika bid'atun mukaffira. Kukanusha sifa za Mwenyezi Mungu pia ni katika bid'atun mukaffira. Na kusema Qur'ani na kuitakidi kwamba Qur'ani ina dhahiri na batini, lakini kinachokusudiwa ni ile batini, sio hii dhahiri. Hiyo pia ni katika bid'atun mukaffira katika itikadi. Ni katika bid'atun mukaffira kumsujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa na? Alafu kuna bid'atun ghairu mukaffira. Hizi bid'atun ghairu mukaffira nazo zinagawanyika, kuna muharrama na makruha. Hapa tumezungumzia bid'a zinazokataliwa katika sheria, hatuzungumzii bid'a kilugha. Na ufupi wa maana ya neno bid'a inayokataliwa katika sheria ni kila lile lililo kinyume na misingi ya Uislamu, linalopingana na misingi ya Uislamu. Kila linalopingana na misingi ya Uislamu, hilo ndio bid'a, liwe ni katika itikadi, ni katika matendo au katika maneno. Kwa ndio ukapatikana mgawanyiko huo sasa, kuna mukafira na ghairu mukafira. Katika ghairu mukafira kuna muharrama na makruha. Ama mukafira zote ni haramu. Umeelewana eh? Kwa hiyo sasa hapa kwenye bid'a hapa watu ndio wametofautiana sana, hasa watu wa siku hizi. Kumekuja maneno kwamba ukifanya jambo Mtume hakufanya ndio bid'a hiyo, na wala haina mgawanyo. Lakini hawa nafsi zilivyo, kuna jingine mtu afanya Mtume hakufanya, lakini asema hili ni katika masalihi mursala. Ala, sasa kumbe kuna masalihi mursala. Basi kama ni hivyo sasa itabidi tupeane uhuru, kila mtu na alivyoelewa. Kama kuna masalihi mursala, lile unaloliona wewe ni masalihi, Mwenzangu weza asilione kuwa ni katika maswali.
Kama vile kushindana Qur'an, mashindano ya
Mashindano ya Qur'ani ni bidaa, lakini sisi tunasema si bidaa. Kwa nini si bidaa? Sababu la yusadimu shar'a, haigongani, haipingani na sheria. Mashindano ya Qur'ani hayapingani na sheria.
Sasa sisi bidaa tutajua ni jambo ambalo hakulifanya Mtume tu.
Sasa nyinyi mnaoona ni jambo ambalo hakufanya Mtume ndio bidaa, itabidi hata mashindano ya Qur'ani msifanye, pia Mtume hakufanya. Ama kwa sisi mashallah, mashindano ya Qur'ani si bidaa, maulidi si bidaa, hitima si bidaa, zote hizo si bidaa. Nyiradi za Ramadhani humu kwenye tarawih si bidaa, zote kwa sisi ambao bidaa ni lenye kupingana na sheria. Lakini kwa nyinyi bidaa ni ambalo hakufanya Mtume au hakufundisha, itakuwa sasa hata mashindano ya Qur'ani pia ni bidaa. Wa ila tutasema mna hawa nafsi. Kiruhusu mashindano ya Qur'ani, ruhusuni na maulidi.
Maulidi hayafaa.
Sasa hiyo ni hawa nafsi. Kwa nini mashindano ya Qur'ani yafae, maulidi yasifae? Kwa nini mashindano ya Qur'ani yasifae, hitima yafae, hitima isifae? Kwa nini? Wakati ni Qur'ani ile ile tu, hii yashindaniwa, hii yasomwa, thawabu apelekewe maiti. Kwa nini? Kwani Qur'ani imeletwa ishindaniwe? Maanake tuambiwa kwamba Qur'ani haikuletwa wasomewe maiti bwana, haikuletwa wasomewe maiti, imeletwa ishindaniwe kuhifadhi, watu wapewe zawadi.
Ungefanya kheri sangeanza Mtume.
Ingekuwa ni kheri angefanya Mtume. Kama maulidi ingekuwa kheri angefanya Mtume, basi na mashindano ya Qur'ani ingekuwa kheri angefanya Mtume, au sio? Hapo kwa hapo tu. Maulidi ingekuwa kheri angesoma.
Nzuri kabisa, na kama ilivyokuwa mspika kabisa, sema bila sema nikasimama.
Kama mtu kaelewa hivi, basi tuheshimu uelewa wake na atupe msimamo katika yale tunayoyaelewa na kuyaamini, tusiumbishwe, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuumbishwa katika dini. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma haqin tuqri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqimna fi ridha minka ma'yun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waqdi استر من ترك من ستر. Wassalatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih al-ghurab alima sirri wa akhfa mustajiban da'awati rabbi